Bwana, kama nilivyokuambia kwamba Mike ya Mswahili, ile safari ulioiona mwanzo ilikuwa inakuja kwa Rose Ndauka, dada ambaye sasa hivi ameweza kujikita kwenye mziki wa hip hop na anafanya vizuri na ameamua kufanyia serious sana. Rose, habari?
Salama kabisa.
Mzima?
Mimi mzima.
Wazo la Snitch lilitokana na nini?
Wazo la Snitch lilikuja tukiwa studio baada ya kutoa wimbo wa Sijali. Kwa watu wakawa wanaongea, yani kila mtu anaongea kivyake. Tukasema okay fine, yani hebu tutengeneze kitu fulani afu tuwaguse wale masnitch. Kuna wengine wanatoa comment, unaelewa kabisa huyu anamaanisha nini, lakini kuna mwingine unaona kabisa huyu snitch huyu na anaongea kisnitch tu. Kwa hiyo tukaona tuwakandamizie kwenye snitch hivyo yani.
Kama mwakanyagie. Kuna watu wanasema kwamba kama umepanic kwa namna moja ama nyingine baada ya maneno mengi sana kuongeleka, huwezi, hajui, ana lolote, ukaona kama umepanic hivi kutuletea dude la Snitch.
Kwenye maisha yangu mi huwa panic. Yaani sina kawaida ya kupanic, sina kawaida ya kuogopa. Kama nilivyofanya interview mwanzo kwamba wakati natoa wimbo wa Sijali, nilikuwa najua kabisa kwamba nitapokea comment nzuri na nitapokea comment mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa. Sija panic. Ni namna tu ambavyo nawaambia Watanzania tutakuwa tunaenda hivi. Ehe.
Kwa hiyo hao wanaosema Rose amepanic hivi, una lipi la kuwaambia?
Mimi nawaambia tu wa relax na waendelee kusikiliza mziki mzuri, ila pia wahakikishe wana subscribe. Yeah, kwa sababu tukifika laki na waachia movie, sio ngoma tena.
Tukifika laki sio ngoma tena.
Na waachia movie. Kumbuka movie nimerekodi kwa hela nyingi sana. Yani nimerekodi, nimetumia dollars, kutumia T shillings. Hivyo yani.
Dola ngapi imesimama hivi kwa mtu asiyefahamu?
Acha na mambo ya dola ngapi, mimi sio mtu wa kutaja numbers, ila tu nawaachia movie alafu free kabisa.
Sasa hivi umeamua kwamba kupiga miguu yote kama Ronaldo, yani tunapiga kwenye muziki, tunapiga kwenye movie.
Mi ni multi talent, hicho ndo kitu watu ambacho walikuwa wakifahamu. Kwa hiyo yani wanachokiona wasishangae. Nina vitu vingi vizuri, siku nikiamua kuvitoa inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo waendelee tu kuvipokea. Yeah.
Kwenye pita pita zangu bwana, nilipita kwenye akaunti yako nikakuta kuna posti ulikwanza uliposti cover yako ya nyimbo, alafu caption yake uliandika hivi: unyama sana, kazi nyingine, mwenye kazi yake ndo anaingia. Ina maana gani?
Ina maana kama comment yenyewe ilivyokuwa inajieleza.
Kwamba nini, yani ndo wewe mwenye kazi yake? Kwa sababu kuna wengine ambao na wao wanafanya mziki kama wewe, afu watoto wa kike wenzako kama kina Rosary, tunaona kuna kina Chemistry. Why kwa nini umejiita kwamba wewe ndo mwenye kazi yako yani?
Unajua lazima kwanza uwe una uwezo wa kujikubali wewe mwenyewe. Yaani ukishindwa kujikubali wewe mwenyewe, nani atakukubali? Kusema ndo mwenye kazi yangu kwa sababu nao nafanya hip hop haimaanishi kwamba mwingine haruhusiwi kufanya au wengine kwamba hawafanyi. Hapana. Mimi na appreciate sana watoto wa kike wanaofanya vizuri upande wa hip hop, na siku zote nimekuwa nikisema hivyo. Kwa hiyo wale ambao wana rap rap tu, wakae kwanza kwa kutulia.
Nani hao?
I don't mention people yani kabisa yani.
Kwa sababu ujue mziki wa hip hop ni mziki ambao yani wanasemaga ni mziki ambao unasema ukweli, mziki ambao unaelezea maisha halisi. Wewe unaogopa kuwataja?
Mziki wa hip hop ni mziki unaosema ukweli. Kwa hiyo nikifanya mziki, mle ndani ya mziki nitasema ukweli. Lakini in my life mimi siwataji watu. Kuna interview yangu yoyote umeshaisikia mimi na mention mtu? No, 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 that's not me. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo
Ila fake is rapper wakae tu watulie.
hivyo yani.
Mwenye kazi yake ameingia mjini. Okay, kuna interview niliweza kumfanyia Shamsa Ford juzi kati hapa, na akasema kwamba Rose anatia aibu, unamdhalilisha, hauwezi muziki, unamwaibisha hata mumeo pia. Una lipi la kumwambia Shamsa?
Mi sina cha kumwambia kwa sababu Shamsa ni mropokaji. Yaani amekuwa mropokaji sasa hivi kwa sababu anaropoka kwenye kila kitu cha mtu. Yaani huyu akifanya event hii yeye kaja ana judge. Unajua unapomuongelea mtu, mi kwenye maisha yangu sidhani kama watu wameshawahi kuniona eti na beef na mtu fulani au nimegombana na mtu fulani au natoa comment mbaya kuhusu mtu fulani. Huyo sio mimi. Lakini mimi huwa sikatazi mtu atoe comment mbaya kuhusu mimi kwa sababu mimi I can take it.
Yani niko hivyo, yani I'm very strong, I can take anything. Kwa hiyo Shamsa sina cha kumwambia, mimi ninachomwambia aendelee tu kuongea. Labda kama ameishiwa mtaji wa vijora nije kumpatia.
Kuna beef yote ambayo inaendelea kati yako wewe na Shamsa?
Hapana, sijawahi kuwa na beef na kiumbe yoyote wa Bongo Movie.
Why anakuwa anakuattack sana wewe katika kazi zako?
Siwezi kujua, inawezekana anakupenda. Na unajua mtu anavyokupenda kuna namna hawezi kukupa maneno mazuri. Kuna watu wengine wakikupenda hawawezi kukwambia wanakupenda. Inabidi waonyeshe wanakuchukia ili kuweza kupresent kwamba wanakupenda. Kwa hiyo mi naona kama dada anahangaika tu.
Kwenye ngoma yako ya Snitch kuna line inasema kwamba mimi na watoto msinicompare. Kuna watu wanakucompare na watu wengine kwenye muziki wako?
Naona watu wananicompare, huyu anaweza kaa kama huyu, huyu anaweza kaa kama huyu. Mi siwezi kuwa kama mtu yoyote, mi nitakuwa kama mimi. Alafu mi ni kama mimi, yani mi ni mimi, aka mimi. Yeah.
Wanakucompare na nani hasa? Watu wanataka kufahamu.
Yoyote yule, yani sitaki kuwa mtu yoyote anicompare na mtu yoyote. Kwa sababu kila mtu ana kitu chake unique. Kwa mi Rose kama Rose nina kitu changu ambacho kiko very unique. Kwa hiyo watu hawana haja ya kunicompare compare.
Kuna line nyingine pia kwenye hiyo hiyo ngoma yako ya Snitch inasema kwamba ameanza kurap atapotea, tukutane sheli chuma inapepea. Umemaanisha chuma gani? Ama baada ya kuanza muziki wa hip hop tutashaanza kumiliki na magari?
Iache hivyo, ila tukutane Shell.
Usitufanyie hivyo bana.
Ai, unajua kwenye uandishi kuna vitu vingi. Nikiongelea chuma yani naongelea vitu vingi. Umeona? Kama pesa, ndingas, nyumba, yani hivyo vitu vyote ni chuma, kuvipata sio kazi rahisi. Kwa hiyo tukutane Shell, chuma inapepea.
Ni muziki huu ambao umeleta hivi vitu ambavyo umevitaja hapa kama pesa, magari, ama kuna vitu vingine ambavyo vinamletea Rose vitu kama hivi?
Verse yangu ya pili, kama najua umeusikiliza wimbo vizuri sana. Nasema sidangi mimi nasaka do. Umeelewa? Kila kona nipo kama unaweza sema komando. Mimi sichagui kazi. Kwenye maisha yangu sijawahi kuchagua kazi. Mamangu hajanifundisha hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya kazi. Na ndio maana hata nimeweza kukaa kimya kwenye movie miaka mingi sana na sijawahi kupotea. Nishawahi kukaa kwenye movie kimya karibia miaka 4, lakini namba yangu kwenye movie iko pale pale. Kwa sababu nafanya kazi. Sitegemei, sikuwa naishi kwa sababu ya kutegemea movie. Mimi nafanya kazi, napata pesa, naendesha maisha yangu, watoto wanaenda shule, hivyo napendeza, nakula, nikitaka kusafiri nasafiri. Hivyo yani maisha yangu very simple, very normal.
Bwana na komando kama unavyomuona bonge moja la buti, yani yuko kikomando kweli. Yani anavyosema kwamba yeye adangi ila anatafuta do. Ni kweli bwana, kwa sababu tupo kwenye ofisi yake. Kwanza hongera, una ofisi kubwa, mimi sijawahi kufika the first time.
Asante. Actually, hichi ni kiwanda kidogo.
Hiki ni kiwanda?
Kidogo.
Kuna zaidi ya hivi.
Watulie tu, wakae kwa kutulia.
Mbona kama utatukausha damu mjini?
Nia yangu sio kukausha damu watu, lakini nataka vijana wajifunze kitu. Yes. Kwa hiyo hakuna cha kukauka hapa, kuna cha kujifunza. Yes.
Mimi nataka nifahamu ni wakati gani ambao huwa unaandika mistari yako, ukiwa nyumbani umetulia, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye harakati zako zingine za kutafuta pesa. Wakati gani ambao wewe huwa unautumia kuandika mistari yako?
Nikiwa nyumbani, especially usiku usiku kuanzia saa 5 saa 6 hivi, sasa kuna kwa kumetulia, watoto wote wameshalala, kwa mimi na mume wangu tunakuwa peke yetu sasa ule muda. Naambia baby, huu mstari vipi? Sasa hapo badilisha, japokuwa yeye mwenyewe kuimba hajui. Ambia hapo badilisha. Umeona? Kwa hiyo ndio muda mzuri sana nakuwa nimetulia na nafanya mambo yangu. Otherwise napokuwa studio hivyo napata nafasi pia ya kuandika.
Kwa hiyo kumbe baba mtoto naye pia ana mchango kwenye ngoma zako ambazo unazozitoa.
Sana. Yaani mume wangu asingekuwa na mchango na mziki wangu naofanya, nadhani mimi nisingekuwa nafanya mziki kwa sababu yani nilikuwa napenda lakini sikufanya maamuzi ya kuufanya. Lakini yeye anaupenda. Yani the biggest fan wa Rose Ndauka ni Hafidhi Mkongwa, ni mume wangu yani. Ukimwacha mume wangu ni mama yangu mzazi, ni baba yangu, ni watoto wangu, ni dada yangu. Sasa namsikiliza nani? Hao wengine wanaongea kama kina nani? Snitches waniache kwanza.
Okay, tunaona sasa hivi kuna Snitch, kuna ile Sijali. Tunataka tufahamu Una malengo gani na muziki wako? Umejipanga vipi? Kwa sababu game watu wanasema ni ngumu sana Rose.
Ukitoa Sijali, ukitoa huu wimbo mpya ambao unaitwa Snitches, kwanza kuna ngoma nyingi sana nataka watu wafahamu. Nimetengeneza ngoma nyingi sana ambazo tutakuwa tunatoa tu. Inategemea na mood gani, kwa sababu mimi kubishana na watu sana siwezi, alafu sipendi kuongelea watu. Kwa hiyo nitakuwa natoa tu kutokana na mood. Wanani switch vipi? Yaani mashabiki zangu wanataka nini? Kwa hiyo nitatoa kutokana na mashabiki wanachotaka. Lakini vile vile plan, mipango iko mingi mikubwa. Kwa hiyo tunaendelea, kwa sababu ukiniongelea Rose kama mwanamuziki ndio kwanza sidhani hata kama mwezi namaliza. Bado. Kwa hiyo yani bado wakae kwa kutulia kwa sababu bado.
Okay, tunaona umefanya ngoma moja moja peke yako. Tutarajie kolabo na nani? Au tunapiga kolabo kimataifa, yani unaua kabisa?
Kwanza kwenda kimataifa, hapa nyumbani kuna watu ambao mimi na appreciate sana. Yeah, kwa hiyo baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha nitatoa collab yangu kwa mara ya kwanza na msanii wa hip hop Motra the Future. Kwa hiyo watu wakae tayari.
Kuna ukaribu mkubwa sana kati yako wewe na Rosa Ree. Tutarajie lolote?
Tarajia lolote kwa sababu namkubali sana Rosa Ree. Yaani mnyamwezi mnyama fulani hivi, alafu anajua anachokifanya. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea hapo katikati. Kwa hiyo tarajia lolote. Yeah.
Kwenye Instagram yako bwana, kuna post uliweza kuiposti na siku moja iposti. Ulikuwa kwenye gari lakini caption yake ilikuwa inasema wallahi waje mnanifurahisha, mziki wangu mgumu cause ni hip hop, ila ninavyojua maisha yako ni magumu zaidi. Afu kaeka vimoji vya kucheka. Malizia, ukaandika kwamba malizana na kikoba kisha njoo tuongee rafiki. Watu wakawa wanasema kwamba hii comment umemzungumzia Shamsa Ford kwa namna moja ama nyingine kwa sababu umeongelea mambo ya vikoba humo. Ndio maana nikauliza kuna tofauti kati yako wewe na Shamsa?
Kwani Shamsa anadaiwa vikoba?
Inavyosemekana.
Da. Mi sina comment kwenye hilo, lakini acha iende kama ilivyo.
Tuiache?
Iende kama ilivyo.
Ila kuna mtu ulimmaanisha hapa.
Inawezekana kabisa kuna mtu nilimmaanisha. Yeah.
Ni yeye ama
Yupi huyo sasa?
Shamsa?
Iache iende. Yaani ila kama wanadaiwa vikoba warudishe.
Shamsa bwana, wakati namfanyia interview aliniambia kwamba ana movie yake anatengeneza na anataka wewe uende uwe mmoja wapo kwenye hiyo movie. Una lipi la kumwambia? Je, utaenda?
Ajipange tu, tuje mezani tukae tuongee.
Shingapi mtonyo labda wewe ukiwa unaenda kwenye movie?
Mezani tuongee, tukikaa mezani tuongee. Kila kitu kinaenda sawa.
La kumalizia kwa mashabiki wako ambao sasa hivi wanaofuatilia mziki wako, kama mimi ni mmoja wa mashabiki. Jamani, mimi ni mmoja wa mashabiki wa Rose, mimi si wafichi na appreciate mziki wake. Una lipi la kutuambia sisi kama mashabiki wako?
Kwa kuwakilisha mashabiki wengine wa kwangu, kwanza I really appreciate kwa support yenu mlonipa, mmenijua kwa muda mrefu sana, especially kwenye movie. Ni wachache sana ambao wanataka kuniamini kwenye huu upande wa mziki, lakini vile vile wale wachache mimi kwangu ni wengi sana. Yaani hata wangenisupport watu hawa wawili wangekuwa kama 200. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo wakae na wenyewe wa relax, kwa sababu sintowaangusha. Yaani sintoweza kuwaangusha. Hivyo yani. Hivyo.
Tumalizie kwanza, kuna mstari gani ambao unaukubali kwenye Snitch? Mimi nataka tufunge nao hapa.
Mimi nataka sana wakaangalie, wakasikilize wimbo.
Lakini kipande kiduchu tu ambao wapate taradha kidogo.
Nikiwa nimepoa zangu sina habari, niko home zangu naandika mistari, snitch na waona kwa mbali na ulombea nasikia kwa vyombo vya habari, mara et ameacha kuigiza, maswali mnauliza.
Tayari, jamani, hajaacha kuigiza na amesema kwamba umesema kwamba wakifikisha subscriber wangapi?
100,000.
Tunaachia
movie.